Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulea kurasa kwa hili. Wanafunzi wengi wa shule za sekondari wameonekana kutokuandaliwa mapema kusomea fani na kozi mbalimbali pale watakapomaliza elimu yao ya msingi na sekondari. Wakizungumza na EATV, wanafunzi wamesema kuwa wamekuwa hawaelewi umuhimu wa fani watakazosoma baadaye, hali ambayo imekuwa ikiwaacha bila kujiandaa kwa fursa zitakazokuja kujitokeza kwenye soko la ajira.
Nimeelewa kwamba ukisoma famasia unakuwa na uwanda mpana wa ajira, yaani unaweza ukajiajiri katika taasisi mbalimbali, aidha kwenye makampuni, unaweza ukajiajiri mwenyewe.
Ukisoma masomo ya science kuna uwanda mpana sana wa kuwa pharmacy. Pia kwa mfano labda ulichukua kombi ya CBG lakini ukawa na credit zile za form 4, pia unaweza ukatumia kile cheti kupata nani hicho nani famasia.
Ukiwa na D zako tatu ambayo ni ya fizi, kemia pamoja na biology, unaruhusiwa kusoma famasia.
Wataalamu katika uchunguzi wetu na tafiti zetu tumebaini kwamba wataalamu wengi wa famasi sio wengi Tanzania. Lakini pia tumebaini kwamba hao wanafunzi wanapoanza form 1 mpaka form 4 hawana ulezi wa kwamba ni kipi ukasomee na kitakupa manufaa gani.
Mtu atakaposoma kozi ya ufamasia, either diploma au degree, ana uwezo wa kufanya kazi kuanzia viwandani, kwa maana viwanda vya uzalishaji wa dawa. Anaweza akafanya kazi katika mamlaka za udhibiti wa ubora wa dawa na vifaa tiba, kwa maana TMDA. Anaweza akafanya kazi mahospitalini, akawa kama mfamasia wa hospitali, manake kumanage au kuangalia au kusimamia mwenendo wa dawa katika hospitali husika.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya wananchi kujiongeza na kuamua kutengeneza njia ya muda katika daraja la Msumi ili kuwawezesha kupitisha magari yaliyokuwa yakikwama kupita katika njia hiyo, wakazi wa maeneo hayo wamesema suluhu hii ni ya muda mfupi, huku wakitaka serikali kuwasaidia kuboresha miundombinu hiyo ili waweze kupita hata kipindi cha mvua.
Yaani hapa sawa, kwa sasa hivi ni kidogo ni at least afadhali. Tunavuka hapa nini, hata magari yanapita nini, lakini ikinyesha mvua kubwa hapa huwezi kuvuka. Sio, umenielewa? Kwa hiyo kuna umuhimu tu wa daraja. Sio, umenielewa? Yaani ikinyesha tu mvua kubwa kuna maji yanavuka mengi hapa, hauwezi ukapita.
Ili ni wananchi ndo walifanya hivi ili kupata hata huduma ya kama unavyoona anabeba maji ili wapate huduma. Kwa mfano mwanzo mvua ikinyesha huwa wanapaki, hata wananchi wanapaki magari kule juu, wanapita hapa kwa mguu. Tunachoomba serikali itengeneze mazingira, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa Mbopo kule wametengeneza mapema, kwa sababu yalibomoka siku moja ya la hapa na la Mbopo.
Yaani hapa mvua nyingi zinazonyesha zinazotoka huku juu Mbezi, huku unaweza kuta jua linawaka, lakini mvua ikitoka huko juu tu unashangaa hapa mawasiliano hamna, kutokana na maji yanayotoka huko juu mengi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wazazi na walezi mkoani Iringa wametakiwa kukemea vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo vitendo vya ubakaji na ulawiti kwa watoto ambavyo vinakinzana na mila na desturi za Kitanzania. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto inayojulikana kama Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa, mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba amesema ni wajibu wa kila mwananchi kutimiza wajibu wake katika malezi.
Watoto, vijana wengi wamekuwa wakiharibiwa na utandawazi ambao umefanya dunia na mambo yake yote kuwa sebule bila kuchambua kipi kikae chumbani, kipi kikae sebuleni. Wapo watu ambao tabia zao si njema na husababisha watoto ama vijana kuiga tabia hizo ambazo husababisha mmomonyoko wa maadili kwenye jamii yetu. Hivyo tusipokaa nao na kuwaambia watoto ama vijana, dunia na jamii isiyowatakia mema itawafunza na kuwaharibu kabisa na kupelekea kuwa na taifa ambayo itakosa watu wenye tija katika ujenzi wa taifa.
Dhumuni la kampeni hii ni kuwatahadharisha wanafunzi hawa watoto ambao wako mbele yetu kujifunza tabia njema na kuepuka tabia hatarishi. Hakuna mtu anazaliwa kahaba, hakuna mtu anazaliwa mlevi, lakini yote haya mazingira ambayo tunapitia kuanzia katika rika hili la watoto ndio yanayopelekea kujifunza na kwenda katika tabia ambazo ni potofu.
Katika kuzuia, zipo shughuli mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Kwanza Kabisa tumekuwa tukitoa elimu zinazolenga kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya ukatili na kubadili mitazamo hasi iliyo kwenye jamii inayochangia kutokea kwa vitendo vya ukatili.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usiache kufuatilia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Kisa Daniel. Endelea kutazama vipindi bomba kutoka hapa East Africa TV.